Ile mada ya tatu, kwa sababu hapo ndio mimi nitaongea. Hiyo mambo ya Winnie mimi sitaki kuongea. Mambo ya Tuju mimi sitaki kuongea.
Hapo ndio uhai wako uko.
Mimi uhai yangu mimi inakuanga kwa William tu, kwa sababu yeye ndiye amenifanya nikasimama hapa na ninaonekana vile naonekana, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi najua William sio babangu, hawezi kuwa babangu. Mr. Speaker, mimi najua I strongly believe in William. Na believe kwa zile vitu mimi mwenyewe nimeona, Mr. Speaker. Mr. Speaker, when William aliingia uongozi 2022, inflation of this country it was 9.6. Today vile tunaongea is less than 5%. Hiyo ni kitu moja najivunia na William. Kitu ya pili, William wakati aliingia uongozi, the dollar reserves hapa Kenya they were less than 300. Leo we are talking about 600 billion, Mr. Speaker, under the leadership of this guy. Mr. Speaker, wakati tulikuwa tunaingia Kenya ilikuwa blacklisted kwa zile country moja za zile country tukiongozwa na Ethiopia na zile zingine zenye zilikuwa zimefika ile wakati zikuwe blacklisted from kuchukua madeni ama zenye zilikuwa zimeshindwa kulipa madeni. Mr. Speaker, saa hii hatuko kwa hiyo kiwango. Country zingine zilidefault hiyo madeni, lakini nchi yetu ya Kenya haikudefault deni hata moja. Kitu ya nne, Mr. Speaker, in terms of economy, saa hii mpaka 2028 hakuna deni Kenya inalipa in terms of principals, kwa sababu kiongozi wetu alienda akanegotiate hiyo madeni yote. That's why we are sitting here very pretty na tujui kama deni inafaa kulipwa ama italipwa lini. Ni kwa sababu ya William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Nikiingia kwa mambo ya infrastructure, Mr. Speaker, mimi mwenyewe nimeona Talanta ikijengwa na macho yangu. Nimeona Bomas ikijengwa, first phase is done. Ni mambo ya plastering inaendelea huko. Nimeona Rironi, hiyo barabara ya Naivasha Rironi ikijengwa, Mr. Speaker, Mai Mahiu, na macho yangu. Jana nimeona Kisumu Maraba ikiwa launched. The day before kulikuwa na launch ya Naivasha mpaka Kisumu, Mr. Speaker. Hizo ni vitu nimeona na macho yangu, Mr. Speaker. Na siwezi danganya. Mr. Speaker, tukikuja kwa mambo ya afya, nimeona aki enroll mambo ya SHA for the first time yenye italeta mabadiliko makubwa hapa Kenya. Mr. Speaker, in 2013, sijui ni 2013 ama 2012, wakati tulipata katiba mpya, tulifurahia Kibaki na mzee the late Odinga alitupatia the framework vile Kenya itaendelea kuongozwa. Mpaka leo katiba ya Kenya haijawahi kuwa actualized yote, lakini at least we have the footprint mahali tunafaa kutembea. So mambo ya afya already tumepatiwa the footprint mahali tutatembea, na kuna mmoja wetu ama wawili wetu wameenda wakatibiwa na SHA. Hakuna mtu hapa atasema ati hajaitibiwa na SHA. Mr. Speaker, SHA is working. Zile mahospitali za private hapa zenye zimenyang'anywa kwa sababu ya wizi na vitu zingine, ukienda hapa wanakuambia sisi hatuchukuangi SHA, hawakuambii tuliiba tukanyimwa. So mambo ya SHA na mambo ya afya tunakubaliana, kwa sababu SHA saa hii inacover mpaka wale watu hawajiwezi kulipa. Leo ukiwa mgonjwa ama ukigongwa na gari, utaenda hospitali utajibiwa after 20 hours ndio wanauliza kama uko na kadi. Hiyo ni chini ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Kwa mambo ya education, Mr. Speaker, wakati huyu kijana aliingia kwa hii serikali, Uhuru aliacha madeni ya 10 billion, 9 billion yenye alikuwa amejenga 17 classrooms around the country. Huyu ndiye amelipa, Mr. Speaker. Before hiyo watoto wetu hapa walikuwa wanatumwa unga, wanatumwa mafuta, wanatumwa mpaka na jiko ya kwenda kupika mayai. Walimu walikuwa wanabeba mayai na maharagwe kutoka shule kila siku. Mr. Speaker, is the only president mwenye amefanya refining of this CBC program. Saa hii at least tunajua mtoto wa grade 10 na grade 9 na grade 10 na haikukuwa na hiyo mpangilio. Huyu ndiye president ameandika walimu karibu almost 100,000 kwa miaka 3. Ule mwingine aliandika 20,000. So Mr. Speaker, kwa mambo ya education tunaona kitu inaendelea hapo, Mr. Speaker. Kwa wale watu, I think the speaker is the one who is controlling this meeting, Mr. Speaker. Don't allow this, hawa watu tu wako tu hapa kwa sababu wamekuja kusimama hapa. Why are you concerned about, we have the speaker. Mr. Speaker, kwa wale watu wanafanya in private sector, Kama kuna watu William amesaidia ni mtu sahi anafanya kwa muhindi. Ukifanya kwa muhindi miaka 10 ulikuwa umesave 48,000 kama NSSF. Saa hii mwaka mmoja una save 25,000. Ukienda nyumbani utaenda na pesa. Hakuna mtu hapa anafanya kwa muhindi hata niambie hata enda nyumbani na pesa. Mimi nilikuwa nimefanya miaka 10 before niingie kwa serikali. Nilikuwa nimesave 48,000 miaka 10. Hiyo ni pesa ya kwenda nayo nyumbani. Hata utaweza oa bibi mwingine na 48,000. So kama kuna watu wamesaidika ni hao. Hao wako kwa private sector. Saa hii kuna kampuni saa hii wameanza kukata ile kitu tunaita ile ya kwenda nayo nyumbani inaitwaje? Pension yenu inaitwaje? Kuna kitu hapo mnapatiwa ile mshahara na yenye ulikuwa unalipwa ukienda nyumbani inaitwaje? Service. Saa hii kampuni zingine saa hii service inatumwa monthly basis. Inakatwa yako, inakatwa na yule mtu mwingine inatumwa. Kampuni zingine haijakuwa road kwa kampuni zote. Kuna some few companies zimeanza na hiyo pesa inatumwa kwa insurance. So kampuni ikianguka uendi kuuliza kampuni, unaenda kwa insurance na kulipa pesa. Hiyo ni chini ya uongozi wa William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Kwa mambo ya security, akiingia hapa North Rift, kuna Wakenya hawakukuwa wameenda kwa manyumba zao na mahali wanalala kwa karibu miaka 10. North Rift saa hii hakuna hiyo upusi. Mambo ya banditry imerudi chini. Na hata Kenya mzima mahali kulikuwanga na upusi, saa hii upusi imepungua chini ya William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Kuna mtu atauliza alipiga watu risasi State House. Ilikuwa State House ama Parliament. Hata president mwingine akikuja na uende bunge utapigwa risasi. Hata mimi nikikuja wakati wangu, ukiingia bunge utapigwa risasi kwa sababu iko ndani ya sheria. Mtu asikudanganye ati leo uende kuvamia bunge utapigwa risasi. Hata akiwa ni Mungu ameteremuka na akakuwa president utapigwa risasi. So mambo ya security it is well contained. Sasa mambo ya banditry Tiaty for the first time kuna mtu amepata idea akiwa 70 kwa sababu Tiaty haikukuwa na serikali. Hakuna president amefika Tiaty, huyu ndiye wa kwanza, Mr. Speaker, kufika. Hakuna mtu wa kwanza amefika Bari Turkana North. Walikuwa wanatembea, kina Matiang'i na wengine walikuwa wanafika hapa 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 Garissa wanarudi hii side. Ndio walikuwa wanajua ni Kenya, Mr. Speaker. Mambo ya housing tunaona vile tumekaa hapa, kuna wabunge wametoka housing wamelala hapa, wako hapa, si wanajijua, Mr. Speaker. Si hata wewe umetoka mambo ya housing saa hii. So kila kitu president alipromise iko. Sio vitu tunaongea zenye haziko, tunaongea vitu tuko. So Mr. Speaker, wacha niachie hapo kwa sababu hao wanataka kunisaidia ile yenye nilikuwa nataka kuongea. Wacha wakuja waongee, Mr.